Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Usemi huo umethibitishwa na wakazi wa kata ya Mbarika wilayani Misungwi mkoani Mwanza baada ya kujitokeza kwa wingi katika zoezi la uchimbaji msingi wa jengo la hodi ya wakina mama katika kituo cha afya cha Mbarika wilayani humo. Wakazi wa kata hiyo wameeleza changamoto walizokuwa wanazipata wakina mama wakati wa kujifungua na matarajio yao baada ya jengo hilo kukamilika.
Kulingana na hodi zetu zile za awali, ukweli kulikuwa na changamoto kubwa, hasa upande wa kina mama wajawazito pale wanapokuwa wanakuja kujifungua. Akina mama mnakutwa mmefika watano, lakini inabidi mnapo kuingia leba mnapeana shifti. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana ambayo ilikuwa inasababisha akina mama wengine tunazalia tu hata nje au mnazalia tu barazani kabla hujafika leba. Hiyo kwa kweli ilikuwa inatuumiza sana akina mama sisi kwa hapa Mbarika. Lakini sasa tutashukuru sana na tutafurahia sana endapo hili jengo jipya ambalo ndo linaanza, ujenzi unaanza, litakapokuwa limemalizwa kiasi kwamba akina mama Mbarika tutakuwa tupo huru muda wote, ni kufika na kuingia na kujifungua. Tunaomba serikali baada ya jengo kumalizika, kwa sababu manesi walikuwa ni wachache, itakapomalizika jengo hili tunaomba manesi pia waongezeke.
Mimi kilichonivuta kufika hapa kwenye hili tukio, nimefurahishwa kuhusu ujenzi wa wodi ya wazazi. Mwanzo ilikuwa shida sana mama wajawazito unapofika hapa, namna ya kujifungua. Mama wajawazito wanafika wanne kwa wakati mmoja. Sasa nao hawa manesi wanakuwa wako wachache. Yaani tunaomba msaada kabisa, yaani kijiji cha Mbarika bado kabisa katika huduma ya afya haitoshi.
Ana Urio ni afisa mipango wa halmashauri ya Misungwi pamoja na mwakilishi wa mradi wa mama na mtoto kutoka nchini Canada. Wamesema ujenzi wa jengo hilo utasaidia wakazi wa kata hiyo kupata huduma zinazostahili kutokana na jengo hilo kuzingatia huduma ya mama na mtoto.
Mradi ambao mnauona mbele yenu ni mradi wa wodi ya wazazi ambao ni mwendelezo wa miradi ambayo imefadhiliwa na wafadhili wa mama na mtoto. Mara ya kwanza watujengea theater na sasa wanatujengea wodi ya mama na mtoto. Na wodi hii itakuwa ina uwezo wa kuhudumia wagonjwa 8 kwa wakati mmoja, kwa maana ya wale ambao watakuwa kwenye eneo la delivery. Lakini pia wahudumu ambao tunategemea watakuwa kwenye jengo hili kwa wakati mmoja ni wahudumu 8, kwa sababu tuna kitengo ambacho ni kwa sababu ya postnatal, tuna kitengo cha delivery, lakini tuna pia kitengo ambacho ni cha kusubiria. Kwa hiyo kutakuwa kuna wahudumu kama 8. Lakini pia mradi huu tunategemea kwamba utachukua muda wa miezi 3, kwamba mwezi wa 10 mradi huu utakamilika. Kwa nini utakamilika? Ni kwa sababu fedha tunayo tayari, na fedha hizo tunategemea kutumia jumla ya shilingi milioni 154. Jamii itachangia milioni 5 ambayo ndio wameshachangia nguvu kazi kama kuleta mawe na mchanga, lakini pia halmashauri tutachangia shilingi milioni 5.
I'm very grateful to the Government of Canada, to Global Affairs Canada, for providing the funding that supports the whole project in Misungwi and in Kwimba districts. What we are doing here today is starting the construction of a new maternity ward for Mbarika Health Center. Mbarika Health Center is far from the district center. Sometimes it is not so accessible. The roads are poor, and many of the maternal deaths in Misungwi district are happening in this area. And so we are supporting Misungwi District Council, Misungwi Health Services, to improve the health services for women and for children. And this is a priority area for the district.
Juma Sweda ni mkuu wa wilaya ya Misungwi amesema kituo hicho kitahudumia kata 5 zinazounda tarafa ya Mbarika wilayani humo.
Kwa hiyo mnakata kama ngapi? Tano. Hii ni hospitali. Kwa tunaamini ya kwamba baada ya hii wodi ya akina mama kukamilika, akina mama hawatapata kazi tena ya kuenda umbali mrefu. Yaani operation zikifanyika hapa wanakuja hapa. Wengine wanajifungulia humu humu kawaida, sio kwenye vyumba vile vidogo vidogo vya zamani. Huku kutakuwa na vyumba vizuri vya kujifungulia. Baada ya kukamilika ujenzi huu, Kwanza wananchi watumie kituo chao cha afya, hiyo ya kwanza kabisa. Lakini cha pili, wanatakiwa wahamasishane, hususan akina mama, lakini pamoja na wanaume, wasikubali wake zao wajifungulie majumbani, kwa sababu kwa kufanya hivyo kunawezekana kabisa kina mama wale wakapoteza maisha, wakati tuna kituo cha afya ambacho ni muhimu kabisa katika eneo. Mwisho nataka niwaambie kwamba Wanambarika kituo chao wakitunze, wakilee, basi kwa ajili ya kuendelea kuwahudumia kwa muda mrefu zaidi.
Kutoka Mbarika wilayani Misungwi mkoani Mwanza, Idi Mumba, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.